Pendekezo langu ni kwamba pawe na kozi chuoni ama pale ile tunasema ni Kenya School of Law.
Naam.
Kabla uhitimu lazima usomee kozi ambayo inaitwa Kiswahili for Lawyers.
Aha.
Na hapo pawepo na istilahi ambazo zimetafsiriwa zile za Kiingereza ambazo zimetafsiriwa.
Za uanasheria. Ehe. Naam.
Huyu mwanasheria akienda kule nje, basi atakuwa anatumia hizi istilahi, na hivyo ndivyo ambavyo tutawezesha lugha kuendelea, kwa sababu ndio kuna hizi istilahi. Istilahi ni za kitaaluma, lakini angalau Wakenya wanafaa kuelewa baadhi ya mambo ambayo ni mepesi sana. Kwa mfano, utapata hawa ambao wamefungwa pale mahakamani, alafu jaji ameandika hukumu yake hapo hivyo.
Ni kweli.
Kwa mfano anazungumzia maswala ya jinai.
Naam.
Huwa tunasema kwamba ili kuthibitisha kuna jinai, if there is a crime, lazima kuwe na mambo mawili, two elements. Moja ni inaitwa mens rea, ingine ni actus rea.
Ehe.
Mens rea ni kwamba ulikuwa unapania kufanya hicho kitendo. Actus rea ni kwamba ulifanya hicho kitendo. Kwa hivyo ikiwa
Sasa mbona ehe.
yule ambaye ni Mkenya wa kawaida ambaye aliachia darasa la 8 anasoma hukumu kama hiyo haelewi na hawezi akapata wakili amwelezee, utapata kwamba mtu huyu basi amegonga mwamba.
Ehe. Ni
Ndio maana kwamba nafikiri hata nyinyi katika vyombo vya habari mnafaa kuangazia hili.
mhm.
Idara ya mahakama, the judiciary has lagged behind as far as the implementation of Kiswahili is concerned as a national language. Hatuwezi tukasema katika katiba kwamba Kiswahili ni lugha rasmi, lakini idara ya mahakama, majaji hawawezi wakatoa hukumu yao katika Kiswahili, katika hafla mbalimbali hawawezi wakazungumza Kiswahili.
Na ya taifa. Naam.
Na hii ni changamoto kwa ile taasisi ambayo inaunda mtaala wa kufunza uwakili katika vyuo mbalimbali, the Council for Legal Education.
Naam.
Kupitia kwa TV47 na warai kwamba waweze kubuni mtaala ambao utasomwa na mawakili wote. Kabla uhitimu kwa wakili lazima usomee Kiswahili for Lawyers.
Uwe
Hata nishawapa jina. Hasa hizi tanzu kuu za serikali, executive, legislature na judiciary.
Naam.
Ukiangalia bunge huwa wanajaribu sana kuzungumza Kiswahili.
Aha.
Ukiangalia serikali kuu, executive, rais, naibu wa rais wamekuwa wakitumia Kiswahili sana.
Naam.
Lakini ukiangalia idara ya mahakama ndiyo ambayo imesalia nyuma katika kutekeleza Kiswahili kama lugha rasmi.
Kama lugha rasmi.
Nakumbuka nafikiri ilikuwa mwaka uliopita ambapo kuna jaji katika kaunti ya Kilifi ambaye aliandika hukumu yake kwa Kiswahili.
Naam.
Hatujawahi kusikia tena jaji ambaye ameandika hukumu yake katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo inaonyesha kwamba idara ya mahakama imesalia nyuma. Mbona idara ya mahakama isikumbatie Kiswahili ambacho kinaeleweka na Wakenya wengi? Asilimia zaidi ya 90 ya Wakenya wanaelewa Kiswahili. Mbona tuendelee kutumia Kizungu? Mbona tuendelee kutoa hukumu katika Kizungu? Hata ukiona yule ambaye ni jaji mkuu, Chief Justice, katika masuala muhimu hawezi akazungumza Kiswahili.
Naam.
Sijawahi kumwona jaji ambaye anahutubia watu kwa kutumia Kiswahili.
Kwa Kiswahili ni kweli.
Kwa hivyo nafikiri idara ya mahakama imesalia nyuma.